Zungumzia kuna namna za maswali. Kuna namna mbili za maswali ambayo utapata. Kuna maswali ya insha na kuna maswali ya dondoo. Kuna maswali ya insha na maswali ya dondoo. Kwa hivyo insha ni kama vile huu unaandika insha yako, sio unaandika insha kwa mtindo wa nathari, si ndio? Nathari ni ile mfululizo, si ndio? Swali hili la insha unaambiwa ujadili suala mahususi. Suala mahususi, yani umepewa swali lakini jambo ambalo unapaswa kujadili pale ni kuhusu suala mahususi ambalo unapaswa kuandika kwa nathari. Vile huwa unaandika insha kutoka juu mpaka nini? Chini. Maswali ya insha huwa yana alama 20, si ndio? Sasa lazima uandike pale zile hoja zote. Unaandika kwa mtiririko. Pia utapata maswali ya dondoo. Dondoo ni kukumbuka mambo fulani katika ploti. Wakati mwingi dondoo ni ile kwa Kiingereza unaitwa nini? Extract, si ndio? Umepewa pale kutoka kwenye kitabu, tuseme kwenye tamthilia umepewa dondoo na kisha unaambiwa ujibu maswali ambayo yanafuata. Kwa hivyo ukipewa dondoo, kama hujui mahali dondoo limetolewa kwenye kitabu, usifanye swali hili. Tunajua pale kwenye dondoo, ukipewa dondoo, swali la dondoo, kuna maswali ya A, B, C, D, si ndio? Na wakati mwingine hata E. Utapaswa swali lile la mwisho liko pale, lina alama kama 12 au kuna alama kama 10 au wakati mwingine hata 9. Labda swali hilo limeuliza jambo ambalo unaweza kukumbuka, hata kama ukumbuki dondoo usifanye, kwa sababu maswali yote yako pale kwa namna moja yanahusiana nini na dondoo, yote yanahusiana na dondoo. Hata kama ukiona ile la mwisho ni kama alihusiana, yote yanahusiana na dondoo. Na kama hujui dondoo utatoka nje ya swali. Lakini sasa najua kuwa umesoma kile kitabu, ulisoma na mwalimu darasani, na sasa ukasoma peke yako mara kadhaa, kwa hivyo unaweza kumudu dondoo yoyote. Lakini ikitokea hivi kwamba unachanganyikiwa na ile dondoo, usifanye swali la dondoo. Afadhali uchague swali ambalo linafuata la nini? Maisha. Kwa sababu ukikosa kusema kuhusu ile dondoo jinsi ambavyo mtahiniwa anataka, hasa katika muktadha, sehemu zingine zote unakosa. Kwa sababu utakuwa unajibu vipi sehemu ya pili, tuseme sifa kuhusu mzungumziwa, na huku unajua nani alikuwa anazungumziwa, utajuaje? Utakuwa ni kama umejaribu tu, unajaribu kubashiri, si ndio? Aha. Kwa hivyo dondoo, unajua unaulizwa na swali la kwanza ambalo linakuwa la muktadha, si ndio? Swali la kwanza katika dondoo linakuwa la muktadha. Unaulizwa mzungumzaji, unaulizwa yani muktadha wa dondoo hili, eleza muktadha wa dondoo hili, si ndio? Kwa katika kueleza muktadha, kukumbusha tu unapaswa kusema nini, mzungumzaji ni nani, si ndio? Ndipo unapata alama ya kwanza, kisha unasema mzungumziwa ni nani, si ndio? Yaani nani anamwambia nani, kisha mazungumzo yanatokea wapi, yani mahali, si ndio? Cha tatu, kichocheo cha kauli au yanayoendelea kauli ikisemwa. Yaani kichocheo cha kauli ni nini kilichangia ndio maneno yale yakasemwa? Sababu gani ilichangia mhusika yule kusema maneno yale? Yaani nini kilikuwa kinaendelea kwenye dondoo? Unazoa alama zako 4. Kwa mfano nitakupa dondoo ya kwanza. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Hivyo barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. La kwanza pale ni fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Taja na ueleze sifa 6 za mrejelewa, alama 6. Jadili maudhui yanayobainika katika dondoo hili, alama 10. Kwa hivyo fafanua muktadha dondoo hili ni alama 4. Taja na ueleze sifa 6 za mrejelewa ni alama 6. Jadili maudhui yanayobainika katika dondoo hili ni alama 10. Kwa hivyo hapa tulisema katika muktadha, au wakati hata kabla sijakuuliza kuhusu muktadha, ukipewa dondoo yoyote ile na neno ambalo ni muhimu sana, si ndio? Ambalo linakuonyesha kutoka kwenye kitabu jibu, na ni neno lipi hapa? Nikurudie kusomea tena. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka, moyo kutoa uvuguvugu, hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Kwa hapa jambo muhimu sana ni kuhusu moyo, si ndio? Unaambiwa kwanza ulikuwa ni umeganda, si ndio? Baadaye ukaanza kufanya nini? Kuyeyuka. Kwa hivyo Hapa haya ni maneno ya mwandishi au unaweza kusema haya ni maneno ya msimulizi. Katika kujibu swali la muktadha hapa anamrejelea nani? Mwangeka. Hapa katika washa au ukumbi wa mkutano. Hapa ni pale Apondi alipomaliza hotuba yake na Mwangeka alikuwa hajiwezi tena kwa hisia za mapenzi, alikuwa sasa ameanza kumpenda. Kumbuka sasa hapa moyo wake ulikuwa umeganda awali baada ya kumpoteza nani? Lili Nyamvula, si ndio? Na mwanawe. Sasa baada ya kumuona Rakael Apondi moyo ukafanya nini? Ukayeyuka, si ndio? Kwa hivyo kunakuwa na kidokezi ambacho kinakulenga, kinalenga upate jibu kwa haraka. Kwa hivyo nataka sasa ujue kulingana na vile tumejibu. Tumesema ni maneno ya mwandishi. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati mwingine katika muktadha si lazima kuwe na mzungumzaji, si ndio? Unaweza kupata ni nani? Ni mwandishi, si ndio? Na ukipata ni mwandishi lazima useme anamrejelea. Mwandishi hawezi kuwa anazungumzia nani, si anamzungumzia mtu fulani. Sema anamrejelea, si ndio? Au vizuri unaweza kusema tu anamzungumzia. Au wakati mwingine utapata ni uzungumzi nafsia, si ndio? Uzungumzi nafsia utapata ni mhusika yuko mahali fulani peke yake lakini anazungumza. Yaani mwandishi anatuwezesha kusikia yale mawazo yake. Tunasema ni kama anajizungumzia, ndio tunaita uzungumzi nafsia. Wakati mwingine utapata muktadha au ile dondoo ni mbinu rejeshi au unapenda kusema kisegere nyuma, si ndio? Na hata wakati mwingine sijui ni mwaka gani ambapo wazungumzaji walikuwa ni wangapi? Wawili. Wakati mwingine kwenye dondoo mzungumzaji si mmoja, ni wawili. Nitakupa mfano wa dondoo. Sikiliza dondoo hili. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza, kunatumaliza au tunakumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au tunakumaliza. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua maana ya kitamathali katika kauli kula kunatumaliza, alama 6. Kwa mujibu wa hadithi hii, ni kwa namna gani wasemaji wanaonyesha kula kunawamaliza, alama 10. Kwa hivyo katika dondoo hili muktadha wake, kauli ya kwanza hii, ndugu yangu kula kunatumaliza, kauli ya kwanza ni ya Mbura. Kunatumaliza au tunakumaliza, yani kauli ya pili ni ya sasa. Walikuwa pale nyumbani kwa nani? Kwa Mzee Mambo mahali. Kisha kichocheo cha kauli hii, Mzee Mambo alikuwa ameandaa sherehe, si ndio? Ya mtoto wa kwanza wake kuingia shule ya nasari, si ndio? Naye ule wa mwisho alikuwa ameota nini? Jino, si ndio? Wanasema haya baada ya kula nini? Sana. Unazoa alama zako zote 4. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa namna rahisi kama kauli hizi ni za usikauli, wakati mwingine unaangalia kwa namna rahisi tu, unaangalia zile nukuu. Tunaona nukuu. Nukuu zitakuonyesha ni watu wawili tofauti wamezungumza. Hata wakati unaangalia ukisoma sasa kwenye tamthilia au kwenye hadithi fupi, ukiangalia nukuu ndio inakwambia kama ni mwandishi ameandika maelezo. Hakutakuwa na nukuu kama ni mwandishi anaeleza, si ndio? Lakini kama kuna nukuu ni muhusika anazungumza, si ndio? Sasa unapaswa kuanza sasa kuwa mwerevu. Kuna swala katika kwa sababu tumetaja kisegere nyuma au mbinu rejeshi, nataka nizungumzie kidogo. Ukipata swali kuhusu kisegere nyuma au mbinu rejeshi, na mwaka vile vile kulikuwa na swali hili, nafikiria ilikuwa linatahiniwa katika Mayai Waziri wa Marathi. Swali hili wanafunzi wengi wa mwaka huo walifeli karatasi ya tatu kwa sababu ya kulenga nje katika kisegere nyuma. Ukiulizwa kuhusu mbinu rejeshi au kisegere nyuma, kwanza taja nani anaturudisha nyuma. Unataja nani anaturudisha nyuma, yaani nani Pili, unataja akiwa wapi, mahali. Yaani mahali yuko ndio aturegeshe nyuma. Kisha ndio unatuelezea yanayozungumziwa wakati anaturudisha kule nyuma. Hivyo hizo sehemu tatu ni muhimu sana. Kwa mfano unasema Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa Juma. Mahani, Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa jumba na familia yake. Yuko kando ya gofu la jumba lake lililokuwa linafuka nini? Moshi. Umetaja zote, umetaja ni nani? Ni Ridhaa, si ndio?
Akiwa wapi? Akiwa wapi? Yuko kando ya gofu ya jumba. Si lile jumba lake lilikuwa limefanya nini? Limechomeka, si ndio? Kwa hivyo anatueleza nini? Kwa hivyo anazungumziwa ni nini kuhusu kuchomeka kwa nini? Kwa familia yake. Ndio ameturudisha nyuma. Wakati mwingine anatueleza maelezo akiwa ndani pale sebuleni, si ndio? Kwa hivyo sehemu kubwa ya sura hiyo ya kwanza ni mbinu rejeshi. Vile vile nitakupa nyingine. Mwandishi anatutajia mandhari ya nyumba ya Mwangeka, kisha anaturudisha nyuma siku Ridhaa na Mwangeka walipofika. Hivyo hapa mahali sasa ni mwandishi ambaye anataja pale mandhari ya pale nyumba sasa kwa nani? Mwangeka. Naona pale kulikuwa na kidimbwi cha maji, si ndio? Alafu sasa anarudisha nyuma wapi? Yale yalikuwa yamefanya nini? Yametokea wakati walikutana na babake, si ndio? Lazima ujue hivyo, lazima utaje mahali mhusika yupo akiturudisha nyuma. Katika maswali ya dondoo vile vile kuna katika swali, si tulisema katika maswali ya dondoo kuna swali la kwanza ni muktadha, ya pili si sifa za wahusika. Unaulizwa wakati mwingi sifa za wahusika, wakati mwingine unaulizwa baadaye unaulizwa umuhimu wa wahusika. Katika sifa za wahusika, nini kwenye sifa za wahusika wakati mwingi upati alama? Kwa sababu lazima utaje mhusika na ufafanue. Lazima ukiambiwa kuhusu sifa za wahusika, taja na ufafanue. Unafanya hivi ndio yule mtahini aone kuwa umefanya nini? Umeelewa. Unaelewa na kitabu. So, lazima utaje na ueleze hata kama unaeleza kidogo. Kwa mfano ukiambiwa sifa za Julida, unasema kuwa Julida amewajibika kwa sababu anamtuliza Umu, hata anamwambia kuwa watatafuta nani? Wanuna wake Dick na Mwaliko, si ndio? Umeeleza. Sababu unaona wanafunzi wengi wanataja tu, si ndio? Wanakosa kueleza kabisa. Kwa hivyo sifa za husika lazima utaje na ufafanue. Pia unaulizwa kuhusu umuhimu wa husika. Vile vile katika umuhimu wa husika lazima utaje na utoe mfano. Utaje umuhimu na utoe mfano. Kwa mfano ukiambiwa eleza umuhimu wa Tuama, unasema Tuama ametumiwa kuonyesha athari za shinikizo ya rika. Shinikizo ya rika unahitaji kwa Kiingereza? Vizuri, ya pressure. Kwa anachelea kwamba atatengwa na wenzake iwapo atapinga upashaji tohara. Tunaona tumeelezea umuhimu wake kisha tukatoa nini? Mfano. Lazima wakati wote ufanye hivyo ukieleza umuhimu. Vile vile mwaka jana kwenye karatasi ya mwaka jana ulikuwa umeulizwa ueleze umuhimu wa Selume. Kwa hivyo Selume ametumiwa kuendeleza maudhui ya ukabila. Mume wake anaoa msichana wa kikwao baada ya kufarakana, si ndio? Kwa sababu hapo walikuwa wanafarakania nini? Ukabila, si ndio? Kwa hivyo lazima utaje, ufanye nini, utoe mfano. Tafadhali, ukionyesha ule umuhimu lazima utoe mfano. Katika swali la dondoo vile vile unaweza kuulizwa mbinu za kimtindo. Mbinu za kimtindo pale kwenye dondoo pia. Mbinu za kimtindo hapo wakati mwingi wanakuuliza eleza tamathali za usemi, zile ziko hapo zinaonyeshwa, si ndio? Hizi ni mbinu za kimtindo. Kwa mfano, unataja, lazima wakati wote ukijibu kuhusu mbinu za kimtindo au zile tamathali za usemi, lazima utaje na uonyeshe mahali umeiona katika dondoo. Hata kama imeandikwa kwenye dondoo, unaitoa kwenye dondoo unaiandika hapo chini. Unaelewa? Kwa mfano unasema kuna tashhisi, hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba kisa. Yaani unasema tashhisi, hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba nini? Kisa. Kwa hivyo unataja kwanza mbinu hiyo ya kimtindo ama tamathali hiyo, kisha unatoa ule usemi ambao unaionyeshana, si ndio? Lazima ufanye hivyo. Kwa nikizungumzia mbinu za kimtindo, asili haioni tofauti na mbinu za sanaa za muundo haionyeshi. Ukiulizwa mtindo au ukiulizwa tamathali za usemi, onyesha kama pale, angalia kuna nini, zote hizo mbinu zote. Angalia kama kuna kinaya, sitiari, methali, nahau, tashbihi, taswira, tashihisi, lakabu, majazi, chuku, swali la balagha, takriri, usambamba, tanakuzi na majazi. Zote pale unaangalia kila kitu unaweza kuona pale cha mbinu, si ni sawa? Usianze kusema nini. Kwa hivyo ukiona neno kimtindo ni sawa, unaweza pia kuangalia katika tamathali za nini? Usemi, zote ni sawa.